Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuambie basi kwa kuchangamka kabisa, unaitwa Sofia nani na Mungu amefanya nini katika maisha yako?
Kwa jina naitwa Sofia Kazimili Nyanda. Mimi namshukuru Mungu, kanitendea ni mengi, lakini kupitia madhabahu hii maana mimi nilikuwa ni msabato kwanza.
Sawa.
Kilichonifanya nije kuokoka ni mwanangu, alikuwa anaumwa sana.
Mwanao ana umri gani na alikuwa anasumbuliwa na nini?
Sasa hivi ni mkubwa, alikuwa na miaka 3 kipindi hicho. Yani ilikuwa ni nguvu za giza. Ukienda hospitali hana ugonjwa. Lakini kupitia baba madhabahu ya SMOAN aliweza kumuombea mpaka akapona. Ndipo nilipochukua maamuzi nikasema haina haja niendelee tena sabato wakati mwanangu kapona kupitia madhabahu ya SMOAN, acha tu niendelee kukaa hapa hapa.
Jamani, makofi kwa Bwana Yesu.
Pia hapa juzi nilikuwa na changamoto ya mtoto kwenda chuo, sikuwa na hela, lakini kupitia madhabahu na maneno ya baba, baba anapenda kusema, yani sijui ana imani gani sijajua. Alisema kwamba lazima mwanangu akasome,
Lazima mwanangu akasome, na imekuwa hivyo.
na imekuwa hivyo yani.
Jamani, makofi, makofi kwa baba, makofi kwa baba. Biblia inasema usiache elimu iende zake. Baba kwa sababu kwa kuthamini na kutambua neno la Mungu, basi akasema neno na mambo yamekuwa.
Kupitia SMOAN madhabahu ya Nabii Chris, mwanangu sasa hivi yuko shule, na pia na yeye nguvu zake kaweka mwanangu kupata hiyo elimu.
Asante sana. Kitu gani cha kumwambia yule ambaye anakutazama sasa hivi hapa, amechoka, amekata tamaa ya maisha, amefikia hatua amesema kama kuishi ndo hivi.
Mimi kwa sababu nimetoka mbali na hii madhabahu, kiukweli sina shaka nayo. Mimi nilikuwa nawaomba tu ambao labda mnakuja kujaribu, hata msijaribu, madhabahu hii inajibu, ili mradi tu wewe uzingatie lile neno la baba analosema. Ana maneno makali kweli, ukiyazingatia unatoka, sio siri. Ila mimi nataka tu kwanza, kwanza nimshukuru baba, sina cha kumpa. Pia nimshukuru na mama, sina cha kuwapa, kwa sababu baba angepata mke mbaya, baba asingekuwa anatupa msaada, mama angezuia. Lakini Mungu kampatia
Makofi kwa mama yetu jamani, makofi tafadhali.
mke mzuri kwa kweli. Mungu ambariki, awape maisha mema ya ndoa yao, maisha marefu, na Mungu azidi kumtumia zaidi na zaidi.
Amina. Asante sana jamani, makofi mengi sana. Ikiwezekana simama tumwaibishe shetani. Kile ambacho Mungu anatenda katika madhabahu hii ni kitu kikubwa sana, na kuna watu wanatafuta sana hii miujiza wanaikosa, lakini kwa sababu umepata neema ya kufika hapa, mpige makofi Bwana Yesu sana tu. Wakati huo mama.